Je, ulisikiliza JamboKenya?
Anasema nataka kufanya nini?
Kunyamba Kenya we utuharibie.
Kunyamba Kenya we utuharibiewa. Viongozi wajiulize, kati yenu ni nani ananyamba?
Eh. Eh.
Yes.
Hawa viongozi wa sasa, nani anatunyambia?
Yes. Yes.
Eh?
Kila mara uchochezi, nani ananyamba kwa kutuibia?
Eh? Eh?
Kuna mtu ananyamba.
Eh?
Na yuko hapa mwenye kuandika hayo maneno ndani ya Radio Citizen,
Jamani.
Eh, ulifikiriaje ndio ukaamua uandike?
Francis Danger. Ai.
Yes.
Kwanza unajua wakati nyakati hizo ilikuwa ukiimba wimbo unataja serikali ilikuwa huwezi kuchezwa kwa sababu source of information ilikuwa ni moja tu.
Mhm.
Oh.
Mm.
Hivyo basi nilienda nikaona Leonard Mambo Mbotela.
Aha.
Alikuwa karibu sana na rais.
Aha. Rais mstaafu Moi.
Akakubali kuongea na yeye, Mstaafu Moi.
Aha.
Akaongea na yeye, akaniambia nipeleke maudhui ya huo wimbo.
Ala.
Sasa wakati nilipompelekea akaniambia niende turekodi. Tukaenda tukarekodi, ikakubaliwa na ikawa ni nzuri sana.
Ya. Hebu tulisikie kwa, yani wimbo lazima maneno peleke kwanza kwa rais akague.
Imagine iliapproviwa na rais.
Ilikuwa wakati huo ukiguza maneno ya serikali,
Yapruviwe.
Mm.
wimbo huo utachezwa.
Na wewe mwenyewe unaweza ukajipata pabaya.
Unaenda unastambiwa, stamp ilikuwa imeandikwa not fit for broadcast.
Aha.
Kwa hivyo ilikuwa ukitaja serikali tu haitacheza hiyo nyimbo.
Na wewe unaweza ukajikuta mkono wa pili wa sheria. Unaweza jikuta mahali pabaya.
Ukiwa hujakubaliwa, lakini nilikuwa nimekubaliwa.
Ehe.
Ehe.
Wimbo ndio ukaenda ukarelease sasa.
Sio hata huo peke yake.
Eh.
Tulianzia na wakati alipochukua ushukani, tulianzia na wimbo ulikuwa unaitwa Everybody Fuata Nyayo.
Eh, aha. Eh? Kila mtu fuata nyayo. Eh.
Ikaenda ya pili akataja kila mtu awe na kitambulisho. Utakumbuka wakati huo ndio wanawake walikubaliwa kuwa na vitambulisho.
Mhm.
Nikatunga nyingine ilikuwa inaitwa Beba Kitambulisho.
Allah.
Wenzangu walikuwa hawezi kutunga nyimbo ya serikali kwa sababu ikitaja serikali wanajua haitachezwa.
Mhm.
So zilikubalika.
Mm.
Wakati ilipokuwa sasa ni hiyo ya Kenya nchi yangu, ikawa ni nyumbani.
Yue ndenja ngukulia oh sorry.
Yaani leo wengi kunywa chai.
Oh sorry. Ah. Si unajua huyu ni wetu. Sasa hiyo ni ya kutunga. Mimi nataka ile wewe umeimba mwenyewe, ile unaipenda sana. Ni ipi?
Kulikuwa na Les Nzoi,
Ehe.
ilikuwa ni Kilimambogo pia, ilikuwa na Mango Boys, ilikuwa ni Kilimambogo, ilikuwa Kangundo Dangerous, ilikuwa ni Kilimambogo.
Na mbona unapenda hizi mambo za Danger sana?
Good and dangerous.
Kangundo Dangerous. Alafu
Yote hiyo ilikuwa ni Kilimambogo.
Kilimambogo. Bendi hizi zote hebu kidogo tutupatie tu historia fupi kwa wale ambao hawajui Kilimambogo Brothers. Chimbuko lake lilikuwa wapi? Kiongozi?
Kilimambogo Brothers ni vijana walinikuta nikiwa na Kamaru hapa Nairobi. Akiwemo Mwania, ni brother ya Sila, na Kakai.
Aha.
Walinikuta nikiishi na mzee Kamaru. Alafu alikuja na nyimbo nzuri, mimi nilikuwa nikisikia ni nzuri na Kamaru hakukubali. Kwa mara ya kwanza alikataa kuchukua hizo nyimbo. Lakini ukatokea producer mwingine alikuwa anaitwa Mweka. Mweka ndo aliwarekodi nyimbo ya kwanza. Ilikuwa inaitwa Mukamukuu, na upande mwingine ilikuwa ni Elena.
Aha.
So wakati Kamaru alisikia, nilikuwa namsukuma tu anakataa. Lakini wakati alisikia wakiimba, akasikia nyimbo ni nzuri. Ndipo hapo akasema wacha niwachukue nijaribu nyimbo moja. Tukarekodi nyingine ilikuwa inaitwa Chalo Chakwa na Meli. Karibu watu kuipangia laini wanunue. Sasa kutokea hapo tukaingiana pamoja.
Eh.
Wewe umesema mkifanya na Kamaru, wewe mwenyewe hebu tueleze kwanza kidogo tu safari yako ya muziki, manake tumekuta ukiwa na Kamaru. Umetokea wapi ndio mkutane na Kamaru, mzee Kamaru?
Mimi niliimba kitambo.
Mhm.
Sijui kama utakubali nikwambia.
Niambie nisikie.
Nilianza kuimba mwaka 69.
Okay.
We?
Nilianza na bendi ilikuwa inaitwa Kenya Police 1.
69.
Ndio nilikuwa nimetoka shuleni. Na mpaka wakati huo niko katika muziki tu.
Kwenu kuna ulirithi kwa babu, kwa mjomba, kwa shangazi? Maanake watu wengi husema kwamba hiki kipawa cha muziki, kwa mfano kuna vijana wa Maunda wako hapa. Kuna mmoja anaitwa Shatta Boy. Wanasema wa vijana wa Maunda wao wanasema tumerithi kutoka kwa baba. Utasikia sijui nani alirithi kutoka kwa nani. Sisi kwetu hakuna watangazaji, lakini mimi ni mtangazaji. Kuna wengi wasanii husema nimerithi. Wewe ulitoa wapi hiki kipawa?
Kutoka kwa mjomba. Alikuwa ni mjomba.
Ha?
Alikuwa anacheza gitaa. Alafu sasa wakati huo alikuwa anatudanganya katika gitaa. Unajua ile kamundi? Ile mnaita kamundi. Kwetu tuna believe ni kama mtu kadogo sana kana kichwa ngumu.
Kamundi?
Kama hapo kamesimama hapo kando yako.
Kamundi kewa, kamundi kewa.
Mwana kama
Hata umeharibu, umechoma picha.
Twakonie kamundi.
Umechoma picha.
Anacheza, ikifika mahali anasema kuna kamundi usiguze hii. Alikuwa hataki gitaa iguzwe.
No.
Kwa hivyo ukiambiwa kuna kamundi ndani unaiacha.
Hata hapa studio kuna kamundi.
Umechoma picha.
Nilikuwa nikichukua wakati anaiacha anachukua.
Unataka kutafuta kamundi?
Najaribu, najaribu mpaka finally nikaijua, nikatengeneza yangu ya mkebe. Nilitokea hapo na nikaendelea.
Ndio muziki ka. Wewe ulikuwa tu wa kucheza ama pia kuimba? Maanake kuna wengine wamebarikiwa kucheza gita, wengine waimbaji na kadhalika.
Mimi ni kila kitu katika muziki. Nacheza, natunga, na produce, na shoot video, nauza, kila kitu katika muziki.
Aya.
Hakuna kitu sifanyi.